Nje mpaka hapa tulipo sasa hivi ni eneo hili hapa. Kwa hiyo kinachoonekana kwa rangi nyeusi katika mzunguko wa ndani, hizo ndio barabara zetu ambazo zina urefu wa kilomita 13.5. Uzinduzi wa barabara hiyo mpya.
Niishukuru Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kazi kubwa walioifanya ya kuja na mpango huu, na kwa kweli leo umetimia, nimefarijika sana. Kilichobaki hapa ni kuwaweka tu wawekezaji hapa waweze kuwekeza ili uchumi wa nchi yetu uweze kupaa zaidi. Nimeambiwa tayari kuna wawekezaji ambao wako tayari kuja. Nataka wizara msicheleweshe kazi hiyo. Hakikisheni hilo jambo linakamilika kwa haraka. Wananchi wanataka kuona viwanda hapa. Wananchi wanataka ajira hapa. Wananchi wanataka uchumi wao ukue. Kwa hiyo bila shaka kama serikali tusicheleweshe. Tufanye haraka, watu wawekeze, vijana wetu waweze kupata ajira. Hilo ndio kubwa. Na hakikisheni watu wote wanaokuja kuwekeza hapa, kipaumbele cha kwanza kinatolewa kwa vijana wa hapa hapa, sio kwingine. Niwashukuru na kuwapongeza ZIPA kwa kazi ya usimamizi wa barabara hii. Wakati Bwana Sharifu alivyokuwa ZIPA tulianza naye, alikuja kwangu akasema anataka kujenga barabara hapa, nikamwambia nitakupa ushirikiano, nikamsaidia. Barabara leo imekamilika na kushukuruni sana, na napenda ZIPA mzitunze barabara hizi ili ziweze kufanya ile kazi tuliyokusudia ya kuweza kuleta uwekezaji mkubwa katika eneo hili. Nini dhamira ya kazi hii tunaoifanya hapa? Moja ni uwekezaji, lakini vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi kwa ujumla unakuwa. Kule Unguja kuna watu wengi wanataka kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya bahari. Mimi nilipofika hapa nikaiona hii bahari na hizi barabara hapa, nataka nikawashawishi wote waje huku. Hakuna sababu kwa nini waanze kuhangaikia ardhi kule wakati ardhi ipo, miundombinu ipo, kuanzisha kiwanda tu hapa wakaanza kazi ile. Kwa hivyo tutawashawishi waje huku.